Yanaweza yakatukia, aidha ni yapi ambayo yaliweza kutukia wakati wa hii ziki kuu tunayoisema. Manabii wa uongo watatokea, manabii wa uongo watatokea, na hawa manabii wa uongo watakapotokea wataharibu kanisa. Kanisa ambalo halitaharibika ni lile kanisa ambalo litakuwa limesimama kidete na kujua ya kwamba kweli hakika tuko katika kipindi cha ziki kuu. Bwana Yesu atuhurumie. Ni unabii ambao tutaupokea wa kutuvunja moyo, unabii ambao tutakaotabiriwa ambao hautokuwa sahihi. Una mimba ya miezi 3, unatabiriwa ni mimba ya miezi 7, wakati unajijua ni mimba ya miezi 3. Unatabiriwa ya kwamba Bwana ameniambia usiende kwenye mkutano, ukifika kwenye mkutano chakula utakachokikula kitakuwa ni sumu. Baadaye ukienda kwenye mkutano kile chakula unakula hakijakuzuru. Nasema aje hapo Bofre, ni unabii wa kweli huo? Ni unabii wa kutuvunja moyo. Amena. Manabii wa namna hii watatokea siku hiyo ya ziki. Nimeona tumeoana mimi na wewe, tumefunga ndoa. Wengine wanatabiriaka hivyo, alafu ukimwambia nipatie tafsiri, anakuambia hivi hivyo unaosa toa kondana kabisa. Niombe tusome Ufunuo 17:1, tuone matukio. Ufunuo 17 inasema hivi. Naona msomaji Tusara anatoka nje.
Tunasoma Ufunuo 17
Ah, uko sawa. Ufunuo 17:1.
Inasema,
Ndiyo.
akaja nao mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Amen.
Endelea 5 mpaka 5 kule.
2 nasema, ambaye wafalme na nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelenywa levya
Wamelewa, kulevya.
Wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na vyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. 5 ndo mwisho. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tuko katika somo ziki kuu inakuja. Ikiwa ziki kuu inakuja, itakukuta uko namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mama wa makahaba ambaye anaonekana katika hicho kitabu cha Ufunuo, siku hiyo atatokea na kuzuru kanisa ya uongo. Zipo kanisa ambazo zitatokea na zipo hizo kanisa zitaingiliwa na kila pepo wa kila namna. Biblia inatuonesha habari za huyu mwanamke ambaye alikuwa na kichwa, niseme ni kichwa kikubwa, na kichwa hiki kilikuwa kimebeba pembe saba juu ya kichwa chake. Na huyu mama alikuwa na mapepo wengi sana ndani yake, na alikuwa na majoka, lakini pia alikuwa na vipepo vya ukahaba. Ukisoma na kuendelea, Biblia inaweka tafsiri juu ya huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ndani ya makanisa yako makanisa ambayo yatatokea siku ya ziki kuu. Makanisa haya itakusababisha wewe uondokane na kanisa la kweli na imani la kweli, uondokane na imani la Free Methodist, uende ukajiingize kwenye imani la ukahaba wa yule mwanamke ambaye anaitwa kahaba mkuu. Na Biblia ukiangalia vizuri, tusara hilo jina ulilolisoma wanamwandika kwa herufi gani? Herufi kubwa. Inaonyesha kwamba ni namna gani huyu mama anajitawala na jinsi gani atajitawala, na huyu kahaba mkubwa ni jinsi gani atateka kanisa kwa namna au nyingine, njia za ukahaba, njia za ulevi, njia za magomvi, njia za matusi, njia za kutokuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Naamini mnanifuata vizuri, si ndio? Siku hii ya kiyama, siku ambayo tunayoisema itakuja, ni siku ambayo watu watatekwa, watu watakaa wakiwa kwenye unyayo wa huyu mwovu shetani, wa huyu kahaba, kipindi ambacho endapo tukishindwa kujitambua na kubeba msalaba wa Kristo, ni siku ambayo tutatekwa nyara, ni siku ambayo vita vikiingia vitatusumbua sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ziki kuu inakuja, na itakapokuja hii ziki kuu tunayoisema, utakutaniwa huko namna gani? Ezekieli, Yohana, utakutaniwa huko namna gani? Mimi ninayesema na wewe nitakutaniwa nikoje? Bofre Lwambo pale utakutaniwa huko waye? Mchungaji Mafulwa atakutaniwa iko aje? Haleluya. Siku ya kiyama, siku hii, siku ya ziki kuu, tutakutaniwa tuko namna gani? Wengine wakitoka pale watenda tengeneza china kanisa bwana. Tavinawezekana na ndio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kusema jina la mtu haujamtukana, lakini unalinganisha na mtu mwingine anayesikia neno, ili angalau tubadilike, angalau kanisa liwe na roho ya upendo, angalau kanisa limjue Mungu. Watu wasiomjua Mungu ndio kila leo magomvi kanisani. Watu wasiomjua Mungu ndio kila leo matetano kanisani. Waimbaji wasiomjua Mungu Ndo kila leo ni kutukanana, ni kutokuheshimiana, ni kutokujuana hali. Hata nikiumwa hakuna atakayekuja kuniangalia. Hatumjui Mungu, lakini tunajifanya kumjua Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Watu wa namna hii siku ya ziki kuu wataenda nayo, wataenda nayo. Neema akiumwa pale, miomba yangu pale akiumwa, waimbaji hawataki kwenda kumtazama. Siku ni siku mbaya hiyo, siku ya kiyama, siku ya ziki kuu, hatutatazamana. Hata nikipata msiba hakuna atakaye kuja kuniangalia. Na huku tunavaa mzuri, na huku tuna Biblia mikononi, tunaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Haleluya. Hata wakondukteri wakisema, waimbaji hawataki kusikiliza. Siku ya ziki kuu itabeba wa mengi, itabeba watu wengi. Hata mchungaji